Tisona, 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 tisona.
Warahmatullahi wabarakatuh. Tulichotaka kukisema kwanza, kurudisha watu maisha yao kwa ujumla kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hali tuliokuwa nayo hivi sasa kutokana na ima elimu zetu au uwezo na mali zetu, madaraka na vitu mfano hivyo inatupelekea kujiona sisi binadamu kwamba sisi kila kitu ndio sisi, tulichokiweza ni sisi na tulichokishindwa ni sisi. Hapana, sisi ni waja wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ni waja wa Allah, ibadullah. Kuna harusi kumbe ndio inakuja. Haya, njoo bwana harusi, na maneno yatakufaa pia, sababu wewe unaingia katika jambo jipya. Kwa hiyo twendeni tukafanye wema. Haya ndio maagizo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twendeni tukafanye wema. Wema wetu tutakaofanya kilillahi Subhanahu wa Ta'ala hautochakaa, utatulipa sisi wenyewe mubashara, lakini hata vizazi vyetu pale tutakapokuwa sisi hatupo, bado tutaendelea kwa wema tulioutanguliza kufanikiwa. Hili ni jambo la msingi sana. Nikurudishe katika maneno niliyosema hapo nyuma juu, wakati huo bwana harusi wanamuuliza maswali swali. Mungu ametuumba sisi na ametupa vitabia tabia. Miongoni mwa vitabia vile ni hofu na huzuni, na tukajaribu kufasiri kwa mujibu wa maelezo ya wanachuoni. Hofu ni kuogopea kule twendako, kesho yako itakuwaje, baadaye yako itakuwaje, subhanallah, watoto wangu kesho watakuwaje, mke wangu, mimi mwenyewe. Tunaiogopa sana kesho, ile ndio hofu. Huzuni inatupata ni yale machungu, yale magumu yaliyokwisha tupitia. Tulifukuzwa kazi, tulikimbiwa na wake, au kama wake walikimbiwa na kutelekezwa na waume, tulisoma tukafeli. Sasa kila ukikaa ukiwaza nyuma, unabaki mkono shavuni, unahuzunika. Haya dawa yake ni wema wa kuendelea. Ukiwa mwema sawa sawa, hutokuwa na hofu na wala hutokuwa na huzuni. Haya ndio maneno tulikuwa tunataka kuyasema leo. Mungu anawataja watu wema kwa sifa nyingi, lakini anasema la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawana hofu wala hawana huzuni, kwa sababu ya wema wao tu. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ala inna awliya Allahi, mawalii wa Mungu jueni, la khawfun alaihim, wale hawana woga, wala hum yahzanun, na wala hawahuzuniki. Humuhuzunishi wewe wali wa Allah, wala umtishi kwa chochote wali wa Allah. Mtishie lolote, haogopi, na mfanye chochote, humwachi na huzuni. Nani? Wali wa Allah. Kwa hiyo unaweza kumtafuta wali wa Allah ni nani? Ni yule anayefanya mema kila siku na yule anayeepuka madhambi kila siku. Mungu atujalie katika hao. Ndio maana Mursalina anasema hii ni hutuba nzito, hutuba ni nzito kweli. Nenda leo ukafanye mema, mwambie mwenzio fanya mema, nenda kamwambie, hatakuwa na hofu wala hatakuwa na huzuni. Na ndio maana nikaleta kisa cha mama yake Musa alayhi salam.
Wa auhaina ila ummi Musa an ardhihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilaiki wajailuhu minal mursalin. Ameyataliki yale maneno mawili wazi wazi. Tukampa wahi mama yake Musa, tukamwambia katika kindimbwi cha kuchinjwa hawa watoto, wewe umemzaa mtoto wa kiume, an ardhihi, endelea kumnyonyesha mbele za watu, mie Mungu nipo, hamna atakayemgusa. Fa idha khifti alaihi, ukiogopa itakuwaje kesho yake ndio woga. Alqihi fil yam, nenda kamtie baharini, kamtie katika maji endayo, mweke katika kisanduku, ataondoka huko. Wala takhafi, usiogope wala usihuzunike. Mangapi hayo? Yani usiogope huko anapokwenda yuko salama huyu mtoto. Wala tahzani, wala usiwe na huzuni kwa sababu kaondoka, wewe utakuwa huna mtoto. Inna radduhu ilaika, ametumia ismu fa'il. Wanaojua lugha na nahwu wanajua maana ya kazi ya ismu fa'il. Inna radduhu, ambia nitamrudisha huyu kwako, namrudisha tu. Wajailuhu minal mursalin, na sio kumrudisha, huyo ndo mtoto wa sana ayemuogopa Firauni, na vile vile tutamfanya atakuwa mtume. Kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Asante, barakallahu fik. Mwenyezi Mungu atujalie kila kheri. Twendeni tukafanye mema. Bwana harusi, ya maneno yako pia, nenda ukafanye mema, hutokuwa na hofu na wala hutohuzunika, na Mungu atujalie katika watu wema. Inshallah, maneno yangu mafupi kwa sababu pale juu tumesema sana na mbele yetu kuna bwana harusi. Jana nilialikwa pahala harusi, nikapata bahati kusema, na wacha na hapa niyaseme kidogo maneno machache. Maneno machache. Jamani, ulimwengu tunaoishi hivi sasa ni ulimwengu wa hatari sana. Ni ulimwengu ambao tunatakiwa sisi tuamini kibaya ni kizuri, kibovu ni kizima, cheupe ni cheusi, cheusi ni cheupe, juu ni chini, chini ni juu, mwanamme ni mwanamke, mwanamke ni mwanamme. Tunatakiwa hivyo tuamini. Hata jana kakamatwa mzungu mmoja Mwenge, anagawa vitabu kwa watoto wa kike, watoto wadogo wanazungumzia mambo ya ushoga. Nyinyi mmekaa tu hamna wasiwasi, wenzenu wanafanya kazi hiyo, na wewe unao watoto. Huyo wa kike wako anatakiwa awe wa kiume na yule wa kiume awe wa kike, na wanatumia pesa nyingi sana. Na kutaka kujua hilo jambo kwamba wamelikusudia, hata mimi nikiyasema kama hivi nahatarisha maisha yangu. Kwa nini nawazindua watu? Hili jambo linalofanyika hapa la harusi hili, kama nilivyosema jana, sasa umefika wakati wa kulishadidia na kulitia nguvu. Sote tuwe mabalozi hapa, tufate aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli wallahu wasi. Waozesheni wasiokuwa na wake, hata watumishi wenu waozesheni. Unaye mfanyakazi wako dokta, muulize una mke? Mwanamke unamuuliza umeolewa mama, nataka nikuajiri. Mbona mnitizame hapo? Kila mmoja sasa atoe macho anitizame. Hata kama unataka kutembea na mtu kusafiri naye kwenda Morogoro, muulize mzee, tunapanda basi moja, una mke? Unataka kupanga nyumba, yule wapangaji wenzako wanawake, na kama wanawake wameolewa, na wewe uende na mkeo. Kwa nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema shirarukum uzabukum, wanaoleteni matatizo katika ulimwengu hivi sasa ni hawa, ili kundi hili la mabachela. Hebu mabachela mikono juu, mnaotutia tabu. Onyesha tu Daudi huyu bado hajaoa, ndo anaoa sasa. Huyu hayumo, unaona kashika fimbo hii. Hii fimbo kuonyesha sasa anaondoka katika ubachela. Nyaosha mikono juu huko, chuma hichi kishakuja hapa.
Hao mabesti hawa vipi? Mzee mambo kam. Chuma sura yake tunaonekana hanao. Shirarukum uzabukum. Mtume anasema wenye kuleta dhiki na matatizo na maajali na ya mafuriko. Wewe kumbuka yale mafuriko yaliyotokea kule Hanang, ushawahi kuyaona yale? Uzabukum ni hawa hawa wasiokuwa na wake akina Omari hawa, mnatutia tabu. Kukithiri zina huko nje huko ndio matatizo haya, na sio lazima ziwe nyingi, moja tu. Mzee Mursalina, weka vizuri kofia yako, moja tu. Katika ahadithi Israiliyat tunazozipokea, washawahi kufa watu 60,000 mara moja kwa sababu ya zina moja. Zina hii ukatokea maradhi yakaua watu 60,000 kwa zina hii. Mimi na wewe tuko hapa, zinafanyika ngapi huko nje? Na ndio hivyo, hazina sauti tu, lakini ingekuwa zina sauti hapa pia tusingekaa vizuri. Maana ukiwa unasikia huko ta nyingine ya huko ji kubwa kubwa huko bala ambaye huko watu washafua nguo zao huko. Lakini Mungu amefanya stara, hazina sauti. Lakini sisi tumekaa hapa hivi, watu huko saizi wanatimbinginyana, balaa lake lazima litupate. Shirarukum zabukum. Azina turithu alfaqra wa tanqusu alumra, zina inaleta ufukara na inaua. Chuma hichi kinaondoka, kinatupunguzia matatizo. Mwingine kesho yuko wapi? Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema fa ankihu, uozesheni, yani fanyeni hima muwaozeshe, kama walivyokuwa wazee zamani. Hawa hawakungojewa watamke wao kuoa, wakishabalehe tu wanaambia hey, njoo umebalehe mzee, miaka yako 13, huyo hapa mwezio, Fatiha, nendeni huko mtupunguzie matatizo. Hawakungojewa wasome sana, na wakishasoma wapate kazi, wapate hela nyingi, ndio waozeshe. Sasa hivi kule kusoma ni rahisi kuliko kutafuta kazi. Mimi ofisini kwangu pale nikiingia sionekani kwa wingi wa CV za watu kutafuta kazi. Kila mtu bwana, nakuletea bwana, nitafutie kazi. Kasoma huyo madigrii yote anayo yeye, lakini kazi sasa huyu mpaka tumngojee apate kazi ndo aoe, itakuwaje? Rudi kwenye Qur'ani, Mungu anakuambia hivi, waozesheni wasiokuwa na wake katika nyinyi mpaka watumishi wenu waozesheni. In yakunu fuqara, wakiwa mafakiri hawana kazi kwa ile ndoa, yughnihimullahu min fadli, Mungu atawafadhilisha kwa fadhila zao. Msalini Mtume Muhammad. Ndio maana wazee wa zamani walikuwa fasta kuozesha watoto wao kwa sababu ya kupunguza ufukara. Wanamfuata nani? Maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakungojewa mtu asome sana. Na siku hizi unamgoja mtu asome sana, wewe unamsubiri asome sana, mwenzio ana simu ile ndani, ile simu ina kitu inaitwa FB, ina WhatsApp, ina Twitter, ina Instagram, ina Telegram, nazijua hizo eh? Humo mote hiyo ina, yani mtu anakaa na Twitter na vitu 7 usiku. Kimoja kiko Lindi, kingine kiko Tanga, kingine kiko Belgium, mwingine yuko Kondoa, wote anaongea nao, anapiga nao video call. Sasa mtoto wangu yuko nyumbani, hana wasiwasi, nimemfungia mlango. Mlango wake uko wazi, kila kitu chake dunia nzima wanakiona. Mbona msemisemi hapo kidogo? Umemfungia ndani, hujamfungia. Kitendo cha kumwachia simu ndio umemfungulia mlango. Kuna mtu anaitwa Daudi, huyo anatafuta tu, anaongea naye, mmoja yuko Lindi, mwingine yuko wapi, naye yuko yani amekaa namna hii, anawaona watoto wenu wa kike wote wote anawaona, anawaongopea, huku anarusha kopa rangi nyekundu, huku kopa la njano, hapa katikati anapiga busu, yani mbaya kabisa. Ili jambo kwa nafasi tuliokuwa nazo leo, tuko hai, kesho hatutokuwepo. Mwenyezi Mungu atatuuliza, na vipaza sauti tumeshika hivi, twendeni wote tuwe kitu kimoja katika kulisimamia hili, ndio ulimwengu utatulia hivi. Nilisema jana kule, hadithi hii azina turithu alfakara wa tankusul umra, ingekuwa mie sio shekhe bali mwanasiasa anapigania chama fulani nipate kura, ningewaomba chama changu hadithi hii waitie katika ilani ya uchaguzi.
Chama changu kasa, jamaa, si mnataka mimi niwe mbunge? Basi nawaambia hadithi hii tuitie katika ilani ya uchaguzi, ili nikisimama jukwaani kuwaambia watu wanichague, wataniuliza tukikuchagua utatufanyia nini? Nitawaambia mkinichagua nitajalia, nitahamasisha kila asokuwa na mke apate mke. Kwa sababu gani? Mungu anasema yughnihimullahu min fadli. Kwa sababu kila anayesimama, nipeni kura mimi, hata nitawatengenezea maisha yenu, nitawatengenezea uchumi wenu, si ndio? Nitatengeneza miundombinu, si ndio? Elimu bora, sawa sawa, utawala safi, si ndio? Mambo hayo hayo yote yapo katika ndoa, yote yapo katika watu kuoana. Wakioana tu basi. Jana nimesema kule, umeona hizi nyumba za Kariakoo, Magomeni, Kisutu na ile Ilala ya zamani zimejengwa na watu ambao kwamba kipindi kile mishahara yao haifiki hata shilingi 50. Anafanya kazi bandarini, mshahara wake shilingi 10 au 30, lakini hiyo hiyo iliweza kujenga nyumba unayoona Ilala, ambayo leo imewachwa kwa warithi, wanauana, wanauza bilioni 2, haiwatoshi, haiwasaidii. Baba yao alijenga nyumba ile kwa shilingi 30 tu, lakini ilijenga nyumba ikawazaa wao, ikawasomesha wao, ikanunua mashamba, ikasafirisha, ikatibu, ikafanya maisha yote, kwa sababu kipindi kile watu walijichunga na zina. Kila mtu ana kingamuzi chake anatembea nacho, wanakula, wanakunywa, wanaishi maisha mazuri. Umesikia Walidi? Huyu anaitwa Walidi, simama kidogo. Huyu Walidi. Unaoa lini? Unaoa lini Walidi? Karibuni, sema inshallah. Huyu Walidi, huyu Walidi mwanangu kabisa, anaitwa Abu Shawa. Nimekuozesha. Unaona mambo yamekuwa safi. Abu baada ya kuoa watu tumemkabidhi kamera, kila kipindi anarusha sasa hivi mambo fi dunia hasana, fi dunia kazi anayo Daudi. Nimekuozesha. Jafari pia nimemwozesha. Mursalina huyu nimemwozesha huyu Mursalina wakati anahangaika mara huku mara huku, nakasoma mara huku, hana chochote, nikamwambia dawa yake oa. Akaoa, siku ya pili kapanga mtaa wa Idirisa. Leo ana nyumba zake Mursalina Mbezi, na ana gari nyekundu. Uongo uongo? Huyu oa umalize haya matatizo. Mnaweza kuona anasema maneno ya kidarueshi. Hapana, leo natamkishwa leo maneno. Leo nafanyaje? Natamkishwa, na huu ni wahi. Huko umekuja huko na ukoti huo wahi na usema mbele zenu. Naye ndugu yangu Mohamed Hamisi, simama Mohamed Hamisi. Umeona kaika nne kule, ana wasiwasi, wote wamekaa chini kaa juu ya kiti. Yule pale mwalimu wa Qurani chuo, ana nyumba, ana gari yake nyeupe ile kule iko nje kwa, na ana kazi. Jafari ana gari mbili, ana nyumba mbili. Simama basi wakuone imamu. Tena tumfanyeni alam nashrah. Someni alam nashrah moja, anaumwa huyu bwana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Shafaka Allah. Na wataja watu wangu na wajua, maana mimi napenda kujitajia mimi mwenyewe. Simama Hamza. Huyu hapa. Siku alipiga chuo tu. Una zamani alikuwa anakuja kusema Allahumma salli ala Muhammad, mweusi, tazama rangi yake sasa hivi. Weka vizuri hichi kitu. Na miwani anakuvalieni. Anamjanja nyumbani. Na wataja watu wangu. Mbaraka sikutaji. Sikutaji. Lengo langu nasema kama nachekesha, lakini nazungumza vitu vya msingi. Tuna matatizo sisi, lakini matatizo yale ni kujitakia baada ya kuona Mwenyezi Mungu hajatueleza chochote. Sio kweli. Mungu ametueleza, tukifata maelekezo ya Mwenyezi Mungu dunia hii inakuwa hasana wa fil akhirah hasana. Bwana harusi unaoa, nimetanguliza hii ndio hotuba yenyewe. Nikikaa hapa chini unaozoshwa tu, lakini hii ndio maneno. Nikwambie na wewe sasa. Mtizame kidogo. Sasa nitizame haya maneno yako. Unaoa mtu, unaoa wala huoi kitu. Nini maana yake? Unamuoa mwanadamu ana kila kitu chake, ana mawazo, ana fikra, ana hisia, ana matamu na machungu, ana furaha na huzuni, ana hasira na furaha. Umeelewa vizuri eh? Ana kuchoka na kuchangamka. Wewe unatakiwa ukayajue hayo yote. Leo anaitwa nani bi harusi? Swaumu. Leo swaumu siku yake ya hasira, ujue naenda kwenda naye.
Leo kanuna, ujue namna ya kwenda naye. Mara nyingi nasema mwanamke wa kweli wiki moja ananuna, siku tatu ndo anacheka. Na wenyewe wako juu wanasikia huko. Wanasikia juu. Ghafla tu wanaamka siku ya kwanza kanuna, na wakati mwingine zinakuja mfululizo wiki nzima unanuniwa. Sasa akinuna, please na wewe usiende kununa, mtakuwa ndani ya nyumba mabi harusi wawili. Ushamwambia? Basi endelea kumwambia. Mimi mwenzio nikikuta mtu kanuna, mimi naweza kusoma soma Qurani. Umenisikia kidogo? Na sauti yangu mashaallah. Basi nakuja kusoma inna a'tainaka al-kauthar. Kwanza tutolee Qurani yako. Usiitoe, mbadilishie tu. Usiitoe, badilisha tu. Na kama unajua warafana laka dhikrak, asa bora hiyo. Tumeelewana? Na kama umemwoa mwanamke amekaa wiki nzima hajanuna, kuwa na wasiwasi, huenda umeuziwa mbuzi kwenye gunia, mwanamume mwenzio huyo. Nasikia wenyewe wanavyocheka huko. Na wana kusudi ya kimaumbile, ndio alivyoumba Mwenyezi Mungu. Kwanza mwanamke Mwenyezi Mungu amemjalia, nakwambia wewe, na sababu kuambia wewe kwa sababu wewe ndio unaambiwa amsika alaika zaujaka, zuia ndoa yako. Mume anaambiwa. Mwanamke ndani ya dakika moja anaweza kufanya mambo milioni 1. Anaweza kusema maneno milioni 1. Waliooa waulize. Mwanamke wakati huo huo anafua, wakati huo huo anapika, wakati huo huo anapiga deki, wakati huo huo anaosha vyombo, wakati huo huo anamvisha mtoto nepi, wakati huo anakunyooshea kanzu yako, wakati huo, yani mwanamke kaumbwa hivyo. Sasa ikiwa hivyo ndo vitendo na maneno yake yako hivyo hivyo, asemi kwa pumzi. Yani sasa hivi anakwambia unaitwa nani? Muhammad, tena atakuta jina zuri, Hane. Na siku hizi majina Hane yashapitwa na wakati, hakuna Hane wala Habibti wala nini. Sasa hivi unaitwa Oxygen. Maana akikukosa umekufa. Anaweza kaamka sasa hivi akakwambia school fees ya watoto. Hapo hapo akakwambia unakumbuka ile nini changu kile cha hapa kile. Kabla hujamfanyia hicho, hapo hapo anakukumbusha sasa vipi kuhusu dada ile nini? Zote mipango ya hela hiyo. Yaani anaweza kukupigia bajeti ndani ya saa moja, bajeti ya bilioni 1. Na anaona jana mkula, lakini yeye sasa poa. Sasa usije ukapiga kelele, utaniua. Tafuta lugha nzuri. Akikwambia mimi nataka sare, inshallah utapata 5 ilhali una. Sawa? Mwenyezi Mungu atakujalia. Lakini kikubwa cha mwisho, nenda kasubiri. Kawe mvumilivu. Cha mwisho kwa umuhimu wake, nyumba yako kama tulivyosema, kamkabidhi Mungu, iwe nyumba ya kuabudiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usikubali masaa 24 imepita hapajaswaliwa, labda katika zile siku zao, lakini katika kila siku hakikisha unamsimamia mkeo anaswali. Sema tena ana tena kuwa mkali hapo, nakufundisha kuwa mkali. Kama hajaswali kuwa mkali. Waamur ahlaka bisalati wastabir ala, yani subira ikachukua ile nguvu ile ya kusubiri. Mwenyezi Mungu atakujalia kila la kheri. Ahmadu man anzala asdaqal kalam ala nabiyyi bizal anam. Inna Allaha ta'ala ahalla nikaha wa nadaba ilayhi wa harrama sifaha wa awada bi adhabin alim alayhi. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu tabaraka wa ta'ala wa la taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wa qala Allahu tabaraka wa ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizin. Allahumma ij'alna minal faizin. Allahumma ij'alna minal faizin. An-nikah sunnatul anbiya wa shi'arul awliya wa fi'lul atqiya. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaju fa innahu aghaddu lil-basar wa ahsanu lil-farj wa man lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tazawwaju al-walud al-wadud fa inni mubahim bikum al-umama yawm al-qiyamah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Qulu jami'an nastaghfirullah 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 Astaghfirullah. Amanna billah wa bima jaa anillah ala muradillah, amanna bi rasulillah wa bima jaa rasulillah ala muradi rasulillah. Naudhu billahi minal munkarati, naudhu billahi min tarki salawat, naudhu billahi min kulli ma yakrahu Allah tabaraka wa taala. Haya, muozeshe.